Naam, uhali gani ndugu mtazamaji wa World Trending TV, hii ni TV yako pendwa na kusogezea habari za michezo, siasa na burudani, habari za kimataifa, habari moto moto za kutokea pande zote za dunia. Naam, kama ndio mara yako ya kwanza unaungana nasi, haujachelewa gusa neno subscribe ili uwe wa kwanza kupokea taarifa na notification zetu ambazo tunazifanya kila siku. Naam, klabu ya Simba Sports pamoja na mashabiki wa klabu ya Simba kutokea jijini Dar es Salaam wamekusanyika pamoja kumkaribisha Barbara Gonzalez, huku mashabiki wakisema kwamba Barbara Gonzalez kipindi ambacho klabu ya Simba inafanya vizuri, inachukua misimu minne mfululizo, Barbara Gonzalez alikuwa kwenye kiti pale na tumeona matunda yake, na hivi sasa amerejea tena. Basi tunaahidi ama tunaamini klabu ya Simba kulia itakuwa ni basi, tunarejea katika ule mfumo ambao tumeuzoea klabu ya Simba. Baadhi ya mashabiki wanasema kwamba Barbara Gonzalez kilichomuondosha katika uongozi klabuni Simba ni kwamba Barbara ni mwanadada ambaye ni shupavu, mwadilifu, mchapakazi, ni mdada mwenye misimamo. Ikitokea Barbara Gonzalez anasema hili tulifanye kama klabu litaleta manufaa kwa klabu na hili tusilifanye huenda likaleta hasara kwa klabu, basi yeye anashikilia msimamo wake huo huo. Lakini walikuwepo viongozi wengine ambao wao walikuwa wanajali maslahi yao binafsi. Hao ndio waliosababisha Barbara Gonzalez kuondoka katika klabu ya Simba na kwenda kukaa kando kwa muda. Na ni kweli baada ya kukaa baadhi ya hao viongozi kumuondosha pale Barbara, tumeona klabu yetu iliyumba sana hapa katikati. Misimu mitano mfululizo sisi ni kula kichapo na klabu wapinzani. Barbara Gonzalez urejeo wake katika klabu ya Simba unaonyesha mwanga kwa mashabiki wa klabu ya Simba, na wakisema kwamba hata msimu huu wa 2025-2026 ikitokea tumekosa tena ushindi, tumekosa tena ubingwa, bado tutakuwa tuna imani na klabu ya Simba Sports, lakini tutaendelea kumwamini Barbara kwa sababu tunajua atakuja kutupiga msasa klabu yetu na itakuja kufanya vizuri. Ni mwanadada mwenye misimamo, lakini ni mwanadada anayetenda kitu ambacho kimenyooka. Ndugu mtazamaji wa World Trending TV, kama ndio mara yako kwanza unaungana nasi, haujachelewa. Cha kufanya gusa neno subscribe ili uwe wa kwanza kupokea habari, taarifa, notification na update zetu zote tunazozifanya kila siku. Usahau kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki ili wapate kujua nini World Trending TV tunawasogezea kila siku. Asante.